Kuwafaidi wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi. Ufadhili huo umetolewa kwa wanafunzi wapatao 300 kutoka kwa familia maskini katika kaunti 32 nchini ili kuwawezesha kujiunga na shule za upili. Mwenyekiti wa benki hiyo, Daktari Wilfred Kiboro, na mkurugenzi wa masuala ya elimu, Daktari Chacha Mwita, wamepongeza ufadhili huo na kuwataka wanafunzi kutia bidii masomoni.
Today we are commissioning 300 boys and girls from 35 counties countrywide who have been identified to take up full scholarship programs. This is an increase from last year. In 2020, we had 120. In 2021, we had 230. And this year, we've covered 32 counties with 300 students. We anticipate that next year, we will be able to cover all the 47 counties. Our scholarship package is about, it's a full scholarship. It covers tuition, it covers accommodation, it covers school uniform, as well as transport and upkeep of the students for a period of 4 years. All our students have been picked up or have been identified, interviewed, and onboarded through a very participatory process that involved county government selection panels, which involved Ministry of Education at national